Ebana, it's about time y'all. E News kali kuliko kutoka pande za Bongo. Yeah, Billnass, kama na kumbukumbu nzuri ni kwamba tulipiga story na mamake Nandy, yeah, na alisema kwamba hautambui uchumba wa Billnass pamoja na mtoto wake Nandy. Yeah, kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa, kuna kona zilikuwa nyingi sana. Yeah, so Billnass amekutana kamera za E News, amesema kwamba yuko tayari kufanya chochote kile ambacho familia ya Nandy nakitaka. Yeah, ili mradi tu akamilishe ndoto za kumuoa Nandy. Yeah, lakini pia kama una kumbukumbu nzuri ni kwamba kuna kipindi Nandy aliposti ua jeusi na ilikuwa inasemekana kwamba wameachana na nini. Billnass anasema ni kweli, yeye alikuwa mkoani but hiyo issue ilitokea, ila kipindi hicho Nandy alikuwa amemblock Billnass everywhere, kwa hiyo kupata nafasi ya kuishuhudia vizuri, but aliona kupitia simu za washikaji tu. So good basi. Sasa hivi kila kitu kiko sawa na mapenzi yako on fire. Yes, Billnass kwenye E News.
Nyimbo zako za collab Bugana ambayo ulifanya na Nandy na hii hapa ambayo Dumi ni nyimbo mbili ambazo zinaonekana zinakuja kwa kasi. Bugana ina viewers wengi kuliko nyimbo zote ambazo Billnass amewahi kushirikishwa. Unadhani watu wanapenda vibe yako wewe na Nandy?
Of course, hiyo hata ukitazama hata wewe unaweza kuona
Nahisi kwa sababu ni wapenzi au mna vibe tu yani?
ni kazi nzuri. Hii wimbo kama Dumi ni kazi ambayo ukisikiliza kuanzia beat production, producer ametuliza akili yake, mwandishi Jay Melody amefanya kitu cha tofauti sana. Umeona Nandy namna alivyoimba na mimi nilivyoandika verse yangu na namna nilivyoimba. Kwa hiyo watu wote, washirika wote ambao tulifanya kazi, director wa video, kila mtu aliwekeza mawazo yake katika ukubwa wa project. Na hata Bugana ilikuwa hivyo, namna ambavyo Jose alifanya video, namna ambavyo Estukizi alifanya production, namna ambavyo mimi niliimba, Nandy alivyoshiriki, inakuwaga hivyo inatokea na yeah.
Kumbe yale maneno mmeandikiwa?
Nandy verse yake ameandika Jay Melody, na ndo mtu ambao baada ya Kimambo kutengeneza beat, mtu wa kwanza kutengeneza njia na nini, kwa Jay Melody ni mtu ambao huwa anafanya kazi na Nandy.
Na verse yako?
Verse yangu mimi nilifanya mwenyewe.
Oh yeah. Kwa hiyo kile ulichokiimba ulikuwa unamaanisha mzee?
Inamaanisha
Ni kila kitu kipo kweli kama kilivyokuwa. Toa siri za nyuma lakini sisi tutawapa za mbele.
Kuna lugha nyingi ya namna ambavyo unaweza ukaelewa tofauti. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinanihusu, kuna vitu ambavyo havinihusu, lakini ni katika kutengeneza muziki mzuri na kuamua kuwaburudisha watu. Yeah.
The last time kulikuwa na tetesi kidogo kwamba Bishosti Nandy ana mimba mara hivi akaonekana anakula udongo. Wewe bwana ni muhusika. Mimi naona tu nikuulize wewe, kuna ukweli kwenye hilo?
Ukimuuliza yeye itakuwa vyema zaidi.
Lakini wewe si baba.
No, mimi hata hilo swali unaniuliza la udongo na nini mimi sikuwahi kuona. Ni kitu ambacho unaniuliza sina maelezo nacho.
Lakini kuna labda tetesi zozote, kuna dalili zozote?
No, no, hapana bana.
Okay.
Yeah.
Lakini pia swali lingine likaja kwamba mama kidogo kama kuna kipindi alibushi hivi, mama Nandy alisikika akisema ule uchumba wenu mliufanya kama ulikuwa sio rasmi. Labda mlishajaribu kurekebisha kwa namna moja au nyingine?
Yeah, alisema hivyo?
Yes, tulifanya naye interview wakati Nandy anafungua ile nini yake ile bridge ile ya urembo na nini, akasema kwamba kidogo watoto wanatakiwa wajipange watengeneze upya, yani iwe kifamilia. Wewe hukuwafanikiwa kupata hizo taarifa?
Mimi sijasikia, ndio unaniambia sasa hivi.
Labda una mpango wa kufanya kifamily zaidi kwa sababu wao wanatamani.
Sijasikia sasa. Yaani sijasikia.
Hiyo interview sinayo.
Sasa unajua mambo ya mtu fulani alisema. Unajua story ya kwamba alisema mimi sijasikia inakuwa tofauti kwa sababu mimi najua namna ambavyo oral communication, yani mazungumzo ya kama wewe unaniambia ulisikia na nini nini, haiwezi kuja message kama ambavyo yeye alitamka.
Familia.
Labda yeye alizungumza katika mlengo mwingine positive, kwa sababu ni mama mwelewa, ni mama ambao ni mama mzaa chema, ni mama ambao mimi nampenda sana. Naamini kwa namna ambavyo yeye alizungumza na namna ambavyo wewe unaniambia ni vitu viwili tofauti. Yeah.
Ila una plani labda ya kurudia ile engagement kuwa kifamilia au kwenye engagement tumemaliza?
Mimi nitafuata taratibu zote ambazo familia inataka zifanyike kukamilisha lile ambalo mimi nalihitaji, kwa sababu mimi nahitaji kuoa, na unapotaka kuoa sehemu lazima ufuate wao wanavyotaka pia, kwa sababu ni utaratibu wa kawaida kabisa. Watu wamemlea mtoto wao kwa namna ambavyo wao wamemlea na wanatamani awe katika mikono ambavyo salama, lakini pia awe katika mazingira ambayo wao wanatamani awe.
Tumesema kwamba tushaokoka, tushaacha mambo yote. Kwa hiyo familia kama ikitaka, kama familia ikitaka.
Sasa usinimezeshe mimi maneno, mimi inavyotaka familia, yani haya ni maisha ya watu. Haya ni maisha ya watu. Kwa hiyo usichukulie tu kama kiudaku udaku, haya ni maisha ya watu, it's a future yangu, future ya mke wangu. Tunaenda kuunganisha familia mbili, lazima kuna vitu vingi vya kimsingi na ni vitu tofauti na Akili ya kawaida watu wengi ambao wanafikiria, watu ambao wako kwenye familia, wako kwenye ndoa wanafahamu zaidi. Yeah.
So, vyovyote itakavyotakiwa utafuata utaratibu wote kama Bellnenga ili uchukue jiko lako.
Yeah, utaratibu wa kibinadamu ambao upo kimisingi na niko tayari kuridhia, nimeridhia vitu vingi tu, yeah.
Hapo kati kuna ua lilipostiwa na Nandy, watu wakasema mmeachana, ghafla tukashangaa na Dumi. Ile ilikuwa labda ni kutafuta ili tutoke na Dumi au ile ua lilikuwa tu ni mapenzi yake?
Tamuuliza yeye kwa sababu pia sikuwa Dar es Salaam wakati huo, sikuwa kabisa, na mimi nilishtukia tu nimeblokiwa na vitu vingine vikaendelea, lakini uzuri Dumi hiyo hapo. Yeah.
Kwa hiyo kumbe mliachana kidogo.
Mimi nafahamu hatujawahi kuachana.
Okay, ila uliblokiwa.
Inategemea, unajua kublokiana ya mtu anaweza akakublock bahati mbaya, labda alikuwa anafanya kitu, hizo zipo by mistake. Mimi nishawahi kumunfollow mtu, yeah.
Ikakaa siku ngapi? Ile block.
Sikumbuki, lakini ilikaa sana. Ilikaa.
Ilikaa sana kwa maana yani ilikuwa sio siku moja.
Yeah, ilikaa, so sasa sijui kama ilikuwa by mistake na nini, kwa sababu na mimi pia sio kwenye mambo ya Insta na nini, sio vitu ambavyo sina kwa muda mrefu. Kwanza mimi na nani tulikuwa hatujafollowliana, yeah, kwa muda mrefu sana.
Mnawasiliana sana kupitia nini? Yaani simu ya kawaida.
Tunaonana mara nyingi, tunaona wakati sipo da tunawasiliana kwenye video call tu, simu za kawaida.
Kipindi hicho si ukuwa da. Kwa hiyo alikublock Insta lakini video call mnakuwa mnaongea fresh.
Wewe unapenda kujua vitu vingi, utajua siku nyingine.